Dingirai, mtoe huyo kuku wako wa kizungu, tumemkimbiza sisi, tunataka tumfanye kitu kibaya. Si hatuli vya kukamata, tunakula vya kukimbiza.
Tulieni jamani, tulieni, humu ndani hajaingia mtu.
Unabonga nini wewe? Unabonga nini hivi? Mnamuelewa huyu?
Toa hiyo chupi hiyo.
Oya, oya, tukuelewe mzee, usitoteze la unajua, tuliza kende, mtoe mwanao ndani huko. Usitoteze habari za kiwaki hapo. Wewe vipi wewe?
Mzee kama mimi naweza nikawaongopea nyinyi mwenye umvi zangu? Sawa wanangu, tulieni, mimi ndani hajaingia mtu.
Wewe sisi wanao. Wewe unaweza kuzaa kwa wewe unaweza kuzaa Al-Qaeda.
Kapela, inakuwaje baba?
Kumbe ndo maskani.
Hapa mimi ndo nyumbani, yaani mimi hapa ndo omboi na huyu ndo mshua wangu Kapela.
Haina noma. Sema nini? Tugawane huo mzigo.
Ndege huyo. Sasa mbona mnaleta kama hizo wanangu? Hizo tabia za kiuroho sasa. Hii cheche kwa cheche na familia yangu wanangu, tutasomana huko maskani.
Okana, hebu njoo bwana, naomba mniambie wewe ulikutwa na maswaibu gani huko ulikotoka, na wewe ulikutwa na maswaibu gani huko ulikotoka?
Sasa baba, mimi si ni wa kiume bana. Mambo hayo mhoji dada Oliva. Kwa sababu mimi hapa nikitoka naenda kuhaso baba, na isitoshe nimekuletea mboga. Baba.
Subhanallah. Ewe Mwenyezi Mungu we. Okana.
Kama vipi baba, kitolee kitu cha sembe hapa watu wale.
Sawa. Bata umemtoa wapi? Na uhakika maisha yako wewe huna uwezo wa kununua bata.
Mimi mnanifurahisha. Huyu unafikiri atatoa wapi hela ya kununua bata baba? Huyu mwanao kaiba. Kila siku dume la simba, dume la simba. Haya sasa.
We! Unanipangia maneno ya kusema? Unanichagulia wewe maneno ya kuongea?
Baba?
Nakuuliza wewe.
Baba. Sasa kwanza baba haina haja ya kupaniki. Alafu sasa dada Oliva ndo tuambie kwanza umetoka wapi? Alafu sasa unakimbizwa na wale wauni wangu watakuja kukutoa utumbo. Watakuja kukutoa cheche hizo dada.
Sawa, umenikumbusha kitu kabisa cha msingi. Oliva, niambie. Na wewe umekutwa na nini? Umekuja hapa na watu kibao.
Hivi baba, mbona unakuwa kama bendera fata upepo? Hujamalizana na Okana unakuja kwangu mimi. Muulize kwanza hiyo bata kaipata wapi ndio uje kwangu mimi. Kaiba huyo. Malizana naye kwanza.
Ha. Kwa hiyo wewe unanipangia mimi maneno ya kusema, si ndio?
Sasa mshua, hebu acha kupaniki kwanza. Mshua hapo mimi naua, hapo mimi napasua kabisa. Huyu ametoka kudanga. Na usikute huyu ameshakutwa na mwanaume wa mtu. Atakuja kuponza baba huyu, atakuja kukuponza huo baba huo.
We, ukome. Tena nitolewe mibangi yako, umenisikia? Hivi ninavyokuwa naambia naenda kudanga, naenda kudinywa, huwa tunaenda kushenyetwa wote, si ndio?
Bala baba, nitakuja nikutoe bongo huo.
Tulia.
Upunguze hayo mambo yako, nitakuja nikupasue pasue, afu nikipandisha mizuka yangu nitakuja nikuue baba, nitakuja kumuua huyu mimi.
Tulia mwanangu, tulia. Tulia kwanza. Tulia.
Baba, mimi ndo naleta diko hapa. Yaani wewe kazi yako ni kwenda kuzurura tu, kwa mimi vitu vyote naleta hapa, afu nataka kunipangia. Kwanza shika mboga hii. Nimesema shika mboga. Toa kitu cha diko hapo watu wale. Baba ongea na huyu manani wako.
Yaani nakwambia baba, hautochelewa kupata kesi ya wizi wa bata hapa. Ngoja mimi nimpike. Kuiba mwisho wa siku tunafuatwa hapa tena sasa hivi.
Ewe Mwenyezi Mungu, niondolee nazima hii. Hawa watoto hao wataniua mimi.
Issue imekuwa ngumu kidogo kwa sababu mambo yameenda mang'anyu mang'anyu, yani tumemtoa kainya inya kainya inya kainya inya ile ile, lakini mwisho wa siku mambo yamekuwa ndivyo sivyo.
Unajua mimi nitegemea kazi yangu itakuwa simple sana, lakini mmenishangaza. Wanaume nyie wote mmeshindwa na mwanamke mmoja.
Oa. Hivyo wewe kumkimbiza mtu unachukulia swala simple sana, au sio? Alafu mpaka unaanza kutuletea madharau. Wewe kumkimbiza ule kainya inya unafikiri jambo dogo, si wanariadha. Oa. Nimekwambia hiyo swala tuachie sisi.
Sawa, kuachia nyie ndo nishawaachia, lakini nauliza kwa sababu nimetoa pesa yangu na isitoshe mimi nina hasira naye yule mtu.
Hela ni nini kwenye maisha ya binadamu? Si hatujali hela. Hela tumeshatumia, ila sema nini? Usijali. Liko mikononi mwetu sisi, hilo swala tunalishughulikia mpaka sasa hivi yani. Hawezi kutushinda yule, sisi mtoto mdogo tu. Hilo tutalimaliza, au unasemaje wewe?
Ah, sawa.
Una mwezi mmoja na siku 3, naomba pesa ya kodi ya nyumba hii. Mnola, nimekujia kodi ya nyumba mpaka leo tarehe 3 hujatoa pesa ya kodi ya nyumba yote hii. Nataka pesa, sina lingine nilokuja nalo.
Kuwa muelewa, we ni binadamu kama mimi, na sisi wote ni watu ambayo wenye matatizo. Napokuambia kwamba kuwa mvumilivu, mimi nitalisolve hilo jambo. Sisi wote ni binadamu.
Eti sisi wote binadamu. Binadamu? Unakaa humu, unakunya choo bure, kila kitu bure, eti binadamu. We! Toa pesa bana. Sina masiara na wewe.
Takulipa bwana, mambo yangu hayajaenda vizuri. Mimi binadamu kama wewe.
Mshua vipi hapa bwana, niko hicho nasikia makelele kelele manganu manganu. Ni nini tena ise hapa?
Afadhali umefika kidume wangu, mwanangu mpendwa. Huyu mtu amefata kodi yake ya nyumba, kila ninavyomuelewesha bado anielewi.
Sasa mjomba, si umeambiwa utapewa hiyo pesa? Sasa mbona manganu manganu hapa ndani hatuelewani babake?
Hapana, semi na wewe. Mimi nasema na mmoja, semi na watu 12 bana. Kwa sababu huyu anakaa humu, anakunya bure, analala bure.
Shuba la baba Titi, hebu nyamaza kwanza. Wewe unajua unaongea na nani hapa?
Siwezi nikaongea na wewe.
Hebu sogea kwanza. Hey. Unajua unaongea na nani hapa wewe?
Akana serikali mwanangu, serikali, serikali mwanangu, serikali. Kuwa mpole, yule amekuja kudai haki yake.
Mshua, hapa hakuna kuogopa serikali. Kwanza mimi mwenyewe serikali na majeshi kibao hapa mtaani. Atakuja kuchukua kodi kesho baba.
Kama kweli ukizaa mtoto wa kiume umezaa mbegu. Nashukuru baba kwa kunistiri kwa siku ya leo.
Hey, mwenyekiti! Mwenyekiti! Yaani nyumba yangu mimi napigwa. Mwenyekiti, mwenyekiti. Mwenyekiti, sikiliza.
Naam, nini shida yako?
Nimepigwa na mtoto wa Mnola.
Sababu gani iliyofanya wewe akupige wewe mwenyewe?
Kudai haki yangu ya nyumba, kodi.
Yaani kudai haki yako ya nyumba ya kodi imesababisha mpaka wewe upigwe?
Nimepigwa. Mwenyekiti, yaani hapa nilipo hali sio nzuri.
Jua kwamba hapo kwa mwenyekiti. Mwenyekiti ni mtu mkubwa sana katika kijiji.
Hapa naumia mwenyekiti. Yaani ukinichelewesha naweza nikazimika hapa hapa nyumbani kwako mwenyekiti.
Ni nani huyo ambaye anachukua sheria mikononi mwake? Sheria yote iko kwa mwenyekiti. Mwenyekiti ni mtu mkubwa katika kijiji. Hivyo haki yako wewe lazima ipatikane. Basi
Bwana Mshika Mnola. Unasikia? Haki yako haitopotea. Sawa bwana? Hapo ushafika kwa mwenyekiti, hakika kwamba haki yako itapatikana. Sawa? Usiwe na wasiwasi mbu.
Haki yangu ila kuntwala mtoto wenyewe ukimwangalia mdogo kabisa, kwa kumzaa mwenyewe wa mjukuu wa 15.
Umesikia bwana? Usilie kama mtoto mdogo. Sawa bwana? Hapo ushafika kwa mwenyekiti, hakika kwamba haki yako itapatikana.
Asante mwenyekiti. Shukuru bana.
Haya. Alafu mtoto huyu sijui ni mtoto gani? Yaani kila siku ni yeye tu. Mtu akienda kudai kodi basi lazima amtoe na maneno mabaya.
Hali si salama, ni salama kiasi. Kwa nyumbani kwako mzee, kwa tatizo moja.
Niambie.
Nimeingia sehemu hiyo ambayo naingiaga mara kwa mara, unajua michongo yetu. Nimeingia pale bana kuweka tu baisikeli yangu. Nimetoka nje sijaona baisikeli yangu.
Je, umefahamishwa mtu ambaye alichukua basikeli yako na watu ambao walikuwa pale karibu?
Kwa kuangalia uharaka haraka, namfikiria ni yule kijana wa Mnola yule.
Ah, yule kijana mkorofi mkorofi yule. Yaani kesi zote hapa kijijini lazima yule kijana lazima atakuwa ni yeye tu.
Yule kilanja.
Kila atakayekuja hapa, nimefanya kitu fulani na mtoto Mnola. Nimefanya kitu fulani na mtoto Mnola. Kwa hiyo kama yeye amechukua basikeli hiyo, mimi nitalifanyia kazi hilo swala, hiyo basikeli itapatikana.
Usipolifanyia kazi kwa uharaka mzee, na unanijua vizuri mimi ni nani, na kumalu naliwekeja.
Sio na wasiwasi.
Bwana mkubwa, hebu njoo.
Ni aje mshua?
Kama nisingekuita ungenisalimia muda gani?
Unajua baba, venye napita hapa nilioto baraza iko yenyewe yenyewe.
Shika barua yako hii. Imetoka kwa mwenyekiti wa kitongoji, unahitajika uende.
Mbona mshua huyu mwenyekiti analeta amani aje sasa? Anataka kuniletea mafedha, nitakuja nimtoe utumbo huyo mwenyekiti wenu.
Nisikilize mwanangu, mimi na wewe tuongozane mpaka kwa mwenyekiti wa kitongoji na kujua balaa lako.
Sikia mshua, uende na nani? Si mwenyekiti ananitaka mimi. Wewe baki hapa, nitaenda mwenyewe. Nitaenda mwenyewe baba, naenda mwenyewe.
Okana wewe.